CHIKAYA D.
Muda kuwa ni mdogo, mambo ni mengi.
Karibu sana kwenye showcase.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Ni aje?
Fresh.
Yaani leo umetupigia kizamani, kisasa,
Karibu sana. Kizamani sasa mchanganyiko yani.
masantula. Yaani nikikuangalia ni dada fulani hivi, wale masista wa mwaka 1954.
Kimasantula zaidi.
Kuna dada deki.
Mama zetu
1954. Maybe I was there.
Kuna mkumbuka kuna picha moja ilikuwa anatembea Miss Tanzania wa mwaka wa enzi hizo.
wenzi hizo.
Ilikuwa noma.
Au kuna zile memes kwamba anakuambia huyu ni mwanamke wa kwanza kukataa pesa enzi hizo.
Yes, kukataa pesa na vitu kama hivyo.
Ya ndio hizo dress code zao.
Ni dress code fulani hivi. Wote wenyewe si mambo ya Ulaya Ulaya ndio maana.
Europa.
Umeshaona video zake huyo jinsi anavyo dress code?
Europa.
Kwa mimi kwenye dressing code nafikiri that is who I am. It's not about my music, it's about
Okay. Wewe ni maisha yako.
Wewe mwenyewe maisha before kabla hata muziki.
yani ndo maisha yangu.
Okay.
Kuna wakati mwingine ni maybe it's a weird, kuna wakati mwingine najihisi nilikuwepo kabla, labda haya ni maisha yangu mengine.
Ya zamani yani unaishi yani like ulikuwa
Hujai kujisikia au mtu akakwambia hivyo ya kwamba
kitu ya
Yeah, sure.
nahisi haya sio maisha yangu ya kwanza? Maybe I was there before, so
Kwa hiyo unaishi maisha yako.
imekuja new version.
yes.
Okay.
Ni nani ambaye ana design dress code zako? Ni wewe mwenyewe, ni mtu au kuna mtu ambaye huwa unamfuatilia anavyovaa then unapenda?
Hapana, ni kama nilivyosema, huwa nahisi kama nilikuwepo. Kwa hiyo huwa situmii hata akili.
Huyu ni wewe.
Yaani I'm just like hii nachukua.
Unaweka.
Yes, kuna nguo inaweza ikawa ni nzuri lakini nisivae kwa sababu that is not me.
Sawa. CHIKAYA D ametokea wapi? CHIKAYA D ni nani?
CHIKAYA D ametokea wapi? Where? Okay.
Yaani CHIKAYA D sasa hivi ametokea wapi?
CHIKAYA D mzaliwa wa wapi? CHIKAYA D.
Aha, CHIKAYA D ni mzaliwa wa Arusha.
Ni nani?
Okay.
Okay.
Ndio maana tuendelee.
Ni mzaliwa wa Arusha, ni artist.
Okay.
Kasomea art and she's doing art na atafanya hiyo siku zote.
Okay.
Huyo ndo CHIKAYA D. Jina la kwenye license, jina la kwenye cheti la CHIKAYA D.
CHIKAYA D.
Jina la serikali.
La serikali, maana ili ikutambue serikali muda huu.
La kwenye passport.
Aha, jina la serikali ni Chiku.
Chiku.
Chiku Robert.
Chiku how much?
Chiku Robert Buruya.
Buruya.
Yes.
Okay.
CHIKAYA ni jina ambalo ninaitwa pia nyumbani.
Nyumbani.
Baba yangu ananiita CHIKAYA.
Ina maana, tuambie maana yake.
Ina maana gani? Tuambie.
CHIKAYA ni mother of the nature, mama land. I own
Ni own the all land ya kwako kabisa.
the lands, you know.
ND CHIKAYA D.
Ndo maana ya CHIKAYA.
Yes, yes.
Okay.
Why D mbele kaja D?
Mama land, home, the coolness, home is where you can just
Okay.
Relax your mind, yes.
relax wherever, unapopata ule utulivu wote na vyote, that is CHIKAYA.
So CHIKAYA then D, hiyo D ina maana gani?
The daughter of Africa, the village girl.
Kwa hiyo tafsiri sasa ya CHIKAYA D ni tutafsirie sasa kwa pamoja.
Si umeelewa tisi? Kwa pamoja yani.
CHIKAYA D. CHIKAYA, daughter of Africa, the village girl.
Okay, the village girl.
Sasa unaelewa maana hii dress code?
Umeelewa? Maana kwa kwanza ni Mwarusha na hiyo ni mother of the land, ni daughter of Africa.
Haujawahi kufikiria kuvaa vichupi chupi? Kwa sababu wanamuziki wanafikiri kuvaa vichupi vichupi ndo muziki.
Ama ushaivaa sasa hivi umeacha kuvivaa. Maybe.
Mwangalie anavyokuangalia.
Chupi chupi.
Yani like hajui, yani ameshtuka kabisa. Vitu like hot pants, yani vitu ambavyo
Actually ninavaa nguo fupi pia, si haimaanishi kwamba huwa sivai nguo fupi. Ninavaa nguo fupi lakini in a way bado mtu akiniona ataona ni yeah.
then hizo sio fupi. Zile zenyewe sasa unavaa.
No, inaweza ikawa fupi kabisa lakini still yani kuna vitu ambavyo nina limit navyo. Yeah, kwamba hii there I don't go.
Okay.
It's nice, I will look good, but sorry, I'm not there.
Okay.
Wow.
Sawa. Niseme kwanza shout out sana kwa mwanangu mmoja anaitwa Mason Classic, ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia sana kwenye showcase.
I say.
Kila showcase lazima afuatilie.
Na
Lakini vile vile niseme shout out sana kwa mzee wa kuondoa
Chupa.
vichupa kwenye showcase, anaitwa Emmanuel Nzinga, editor.
Editor.
Huwa anasaidia sana. Na yeye
Yes, na pia tisi tusimsahau Arnold Limo. Huyu nafikiri ni shabiki namba 1 wa Showcase. Yaani kila showcase yeye lazima apige picha atutumie.
Kila akiona show
Na yupo muda wote.
na waendelee kwa sababu tunachotaka kufanya, wakiendelea mwisho wa mwaka mashabiki zetu wale bora tutawapa zawadi.
Tutawapa zawadi. Tena nyingi mno. Ila tisi atatoa zawadi.
Aidha kukaa kwenye kiti Cha showcase au la?
Basi na mimi nitapa zawadi. Kama ndio na mimi nitapa zawadi.
Tupo na Chikaya D. Na tumemuelewa Chikaya D ni nani. Okay.
Lakini kabla ya yote mimi nilikuwa naomba tu atupe ladha kidogo. Maana leo ni mwendo wa show.
Yeah.
Yeah, tupe kidogo anything yani ambayo utatupigia.
Chochote.
Chochote kile, hata Mungu ibariki.
Ila tu mtazamaji, hili gitaa sio la Kifimbo, ni la kwake amekuja nalo.
Kwa kweli.
Msije mkasema la Kifimbo jeusi kashaondoka nalo, hili la Chikaya.
La Kifimbo jeusi. Nikasema oh, wanapendelea wanashare magita. No, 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 no.
I put on my backpack. I'm going to search out back. I will climb the mountain until I see you again. I go around, I go around and around to see you, papi. I go around and around and around and around to make you happy. I put on my blue boots and my pink suit. I will swim in the stream until I find you, papi. Yeah. I go around, I go around and around to see you,
Woohoo!
Hey!
papi.
Yeah.
I go around and around and around and around to make you happy.
Sisi zilipendwa fulani hivi.
I go around, round and round to see you, papi.
I go round.
I go around and around and around and around to make you happy.
Unajua wakati naanza nikasema sasa tunalala. Lakini mwishoni tukarudi sasa yani bila kutaka.
Afu kaamshwa. Hii ni aina gani ya muziki? Ni jazz, ni nini?
Mimi I call it African folk au Afro folk.
Okay. Ni mchanganyiko wa nini na nini?
African rhythm na Western rhythm.
Okay.
Yeah.
Sisi mbona hapo kwa uimbe lakini? Maana kule kwa nani Manifimbo kwa unatupigia makelele. Mbona hapo hujaimba? Yaani hujanisikia ama?
Yani nilikuwa namsikiza director alichokuwa ananiambia, unajua.
Ehe. Oh! Hapana, yaani sijakuona ukiimba. Mimi nimeimba kidogo.
Asilimia kubwa ya sasa wewe si mzungu Mswahili, kwa si Kifaransa kule na nini.
Yaani sijakuona ukiimba. Okay.
Mimi mwenyewe nimesoma Mlali, nimezaliwa Mlali, darasa la 7 Mlali, kila kitu Mlali, sekondari Mlali, kila kitu Mlali.
Sawa, kwa huku use kwako wewe. Maana sijaona ukiimba.
Mimi huko kizungu sana huko sio kwangu. Utabaki na Chikaya D. Mimi go.
Okay, okay.
Ulikuwa unamaanisha nini kwa wimbo? Maneno yake sasa kwa faida ya mtazamaji ambaye alikuwa anaangalia showcase.
I'll go around. Yeah, ninajiandaa na kuwa tayari kwenda kumtafuta mpenzi wangu.
Wow.
So I put on my backpack. Niko tayari, nime backpack, unajua zile begi za
Yeah.
Begi la mgongoni.
ehe.
Ready yani safari.
Kwa hiyo niko tayari, ni kama kusema unajua binti akiwa tayari kuanza kudate.
Yes.
Yes.
Ameshabalehe, yani yuko tayari.
Ehe, so like I'm ready, niko tayari. So yeah.
Hapo sasa tumeelewa.
So
Kwa Kiswahili sasa weka kivizuri. Wewe umeelewa vizuri. Binti ambaye ameshakuwa
Binti ambaye yuko tayari kuwa karibu na mwanaume.
bado hapo iweke vizuri.
Sikubalehe jamani, nani tisi ama
Mwanaume ndo anabalee, mwanamke anabalee.
anavunja ungo.
Sasa
Mwanamwali nani?
Mwanamali, eh?
Mwanamwali nani?
nini bwana?
Hey.
Nataka kuficha ficha mambo hapa.
Ukae, ukae.
Okay.
Sawa, mimi nataka tusikie Ushanimalizaga. Ushanimalizaga ni miongoni mwa wimbo ambao ulikutambulisha rasmi kwenye tasnia ya mziki na watu wengi pale wakaanza kumjua Chikaya D.
Rasmi, yeah, that's true. Chikaya.
Kwa tuimbie Ushanimalizaga, alafu baada ya hapo tutaomba video yake ichezwe kidogo.
Yes.
Naomba ye, hata shaka sina, wala siombi tena, mimi nishajifia, Kunje kunje unikusanye unipeleke pale nikulage mpenzi wangu vyote bure, njo vile ushanimalizaga,
Hey, we
Hey!
ushanimalizaga,
twende.
Nimalizaga.
ushanimalizaga,
Hey.
Usha.
Nimalizaga.
ushanimalizaga,
Malizaga.
ushanimalizaga.
Pale ni kunje kunje nifanye nini?
Wewe mawazo yako ilienda wapi?
Si amesema mkunje kama nguo. Wewe uko unawaza wapi?
Nikunje kunje unikusanye unipeleke pale nikulage mpenzi wangu vyote bure,
Hapo kwenye nikula vyote bure.
Hapo sijasikia ni kula.
njo vile eh?
Chikaya D anatokea Bagamoyo, makazi Bunju, Dar es Salaam. Hivi sasa hivi wewe ni wapi tuseme unaishi?
Mimi sitokei Bagamoyo, mimi natokea Arusha, ila nimesoma Bagamoyo.
Okay.
Kwa maana kwamba mziki umetokea Bagamoyo.
Umeishi Bagamoyo.
Yes.
Aha, yes.
Sawa basi, anatokea Arusha, amesoma Bagamoyo, anaishi Dar es Salaam au Bunju.
Ndiyo, naishi Dar es Salaam lakini Bunju Boko si Dar es Salaam pale.
Yes. Bunju Boko ni Dar es Salaam. Ila tunataka mziki zaidi, tutambulishe mziki zaidi.
Tupe maana nzima ya ushanimalizaga.
Ya Ushanimalizaga, ulikuwa unafikiria nini?
Ushanimaliza.
Afu mule ndani tumeona kama style fulani hivi ya charanga, mziki huu na jinsi unavyocheza classic fulani hivi, dress code hizo, tuelezee kuhusiana na Ushanimalizaga.
Mpaka dress code zenyewe kama hizi tu.
Aha, ushanimaliza. Kwanza yenyewe ushanimaliza. Niko nimezama kwenye hayo mapenzi sana.
Nimezama penzini.
Yani nifanye unavyotaka. Yani wewe nifanye unavyotaka.
Okay.
Mimi ushanimaliza. So everything is free.
Okay. Na wakati unatoa wimbo huu, ulikuwa wimbo wako wa kwanza, sio? Au ni wimbo ambao ulikutambulisha zaidi?
Hapana. Backpack.
Ndio kwa kwanza.
Backpack ndio ulikuwa wa kwanza.
Backpack ndio wimbo wa kwanza, ehe.
Okay.
Lakini huu ndio wimbo ambao ulikutambulisha zaidi.
Ushanimaliza.
Kuna chochote ambacho kinahusiana na ukweli ulichokiimba?
Yaani kipindi unaimba wimbo ulikuwa umezama penzini.
Hapana. Lakini subiri. Mimi siku zote niko mapenzini, I think. I always love.
Wow.
Lakini sio mapenzi yale.
Oh, no, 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 no. Usituvuruge Chikaya.
Anajaribu tu kutukwepa.
Yaani anajaribu kutuchanganya tu ili mali tu
Wakati unatoa huu wimbo
wimbo. Ulikuwa penzini?
ulikuwa kuna mtu kwenye mahusiano ukawa umezama kama ambavyo mpaka ukaamua kuandika?
Hapana. Niliandika tu.
Ila ushawahi kuzama before kutoa wimbo or after?
Kabisa.
Ni story ambayo uliandika tu au ni story ambayo imemtokea rafiki yako wa karibu, au kama mwanamuziki umesema ngoja niandike kitu kama hiki?
Hapana, haikumtokea rafiki yangu wa karibu. Kwanza wimbo Ushanimalizaga, hata nilivyouandika sikuwa serious kuandika. Nilikuwa ni ile najiimbia tu.
Okay.
Ushani, ndio maana maneno yake ni kama nilikuwa nacheza na maneno sana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimenijia kichwani and I'm just playing with maneno, taking guitar hivyo wimbo ukatokea.
Yeah.
Sio kwa rafiki yangu, sio kwangu, lakini watu wanamalizwa.
Ushawahi kutokea.
Yes.
Wewe upo kwenye mahusiano?
TC.
Chikaya D.
Timothy Chelula.
Mimi huwa niko kwenye mahusiano hata nisipokuwa kwenye mahusiano.
Siku zote.
Hata nikiwa single huwa, yeah.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Anatuvuruga Chikaya, anaelewa.
Ndio nimekujibu ya kwamba huwa niko kwenye mahusiano hata nisipokuwa kwenye mahusiano, na huwa siko kwenye mahusiano hata nikiwa kwenye mahusiano.
Okay, mpenzi wako yuko wapi sasa hivi? Uko naye Bunju au yuko Bagamoyo, yuko Arusha au yuko Europe?
Au Europa.
Europa.
Europa taratibu ndugu yangu, vipi? Jamani, swali gumu kwa Chikaya ujue hilo.
TC.
Swali gumu sana kwa Chikaya. Yaani swali ushamjibu ila lakini ameuliza huyo ambao upo kwenye mahusiano naye
Na kwa sababu nimeshamwambia huwa niko kwenye mahusiano hata nisipokuwa kwenye mahusiano.
Mbona swali linaeleweka?
yuko wapi?
Kwa sababu mahusiano yangu yako hivyo, unaelewa. Huwa niko kwenye mahusiano hata nisipokuwa kwenye mahusiano.
Mimi nimekuelewa, ndio maana nikauliza swali la pili.
Sawa, yuko wapi?
Yupo Bunju, yuko Bagamoyo, yuko Arusha, yuko Dar es Salaam, yuko Europa.
Huwa ikitokea.
Au basi sio, labda pengine mpenzi nakupa shida. Baby wako yule ambaye unasema ulikuwa uko free Akufanya anachotaka yeye.
Aha, ndo huwa ikitokea ndio maana nikasema yani huwa niko kwenye mahusiano, hata nikiwa sio kwenye mahusiano ni huwa yani
Ah. Kwa hiyo sasa hivi hauko kwenye mahusiano.
Sawa, hayupo mahusiano.
Kwa uko single.
niko hivyo nilivyokuambia tisi. Au niko hapo.
Jimbo liko wazi kwa hiyo.
Ah, ushanimalizaga.
Niko hapo. Yani niko free hata nisipokuwa free huwa niko free hata nisipokuwa free, hata nisipokuwa free sipo free.
Uko free, haupo free.
Yeah.
Sawa, ili mpenzi wako akukosee, kitu gani afanye?
Sawa.
Anikosee heshima.
Mhm.
Yani mimi na
Kukosea heshima ni vipi yani?
kuna vitu ambavyo kawaida yani unaweza kukosea heshima.
Mm.
Kuna jinsi unaweza kuongea na mimi, kuna maneno ambayo nisipende kuambiwa, mpenzi kuniambia, unajua yani kwanza angalia maneno yako.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye watu wanasemaga ni mpole, lakini sijui kama ni mpole, ila ni mtu ambaye nina mipaka sana.
Na notice. Mhm.
Have much borders. Yani sio kwenye mahusiano, kwenye maisha ya kawaida.
Ukishakuwa kwenye mahusiano.
Kwa hiyo hata mapenzi ndio narudi pale ya kwamba mimi nilivyo huwa nina mipaka sana.
Mimi nazungumzia mapenzi.
Kwa hiyo hata kwenye mapenzi, kwa lazima mpenzi wangu hawe na mipaka sana. Maneno ya kuniambia, lazima ajue maneno gani ya kuniambia. Ili yani asinivunjie.
Kwa mfano sasa mimi mpenzi wako, ili mimi niwe niishi na wewe kama mtu na mpenzi wake tuishi vizuri, ni vitu gani napaswa nisivifanye kwako?
Mhm.
Vitu ambavyo usivifanye. Usinivunjie heshima, narudi pale pale tu.
Hii ni general.
Yeah, in general. Kwa mfano labda una wanawake wengine huko nje and then you are doing it in front of my eyes. Hiyo ni kunishushia heshima, unaelewa?
Kingine.
Kingine yeah, hiyo kingine, what did you say?
Yaani mimi nikiwa kama ndo ndugu wa Chikaya, yani wewe ndo shemeji yetu, si ndio?
Sawa, baada ya kutoa
Nimekwambia heshima in general, kwa naomba tuishie hapo please.
Yeah, yeah, yani ina vitu vingi
Jamani, mbona heshima ina vitu vingi sana tisi.
basi imeisha hiyo.
tisi.
Nimekuelewa. Wimbo wako baada ya Ushanimalizaga ulitoa wimbo gani?
Baada ya Ushanimaliza nilitoa baada ya Ushanimaliza, Mungu wangu, hivi ni
Kuna wimbo ulitoka kabla wimbo ambao umefanya na Jinako.
baada
Video yake mpo kama Bagamoyo hivi kwenye nani, kwenye madarasa hivi.
aha, kuna wimbo ambao ulitoka, nimejua kwa nini nimesahau wimbo, kwa sababu niliweka YouTube alafu nikautoa. Kwa hiyo imekuwa kama vile sijautoa.
No. Why uliutoa sasa hapo tuanze
Okay.
Aha, niliutoa kwa sababu ile account ilikuwa inaleta shida sana.
kwa nini? Mm.
Wakati kama inakuwa hacked, kwa tukatoa nyimbo zote alafu
Okay.
Mkaanza kuweka upya.
tukaanza upya kwenye akaunti nyingine. Kwa hiyo ile haipo tena pale ambapo nilitoa, kwa sababu niliweka alafu nikaitoa.
Ukaitoa.
Alafu baada ya hapo nikatoa Doni Doni.
Doni, okay.
Yes.
Doni Doni ndio ipo. Ya, kwa kuna nyimbo hapo ambayo ilitoka alafu
Okay.
Hiyo ambayo ilikuwa imetoka inaitwaje?
ikarudiwa. Naomba nisiseme ili nikija kuitoa tena nitoe upya.
Oh, surprise. Kwa ipo.
Ah, okay.
Yes.
Kwa ambao walibamba mwanzo.
Ule iwe Doni Doni unaweza ukatuchezea kwa gitaa kidogo? Au hujaifanyia mazoezi?
Yeah, naomba nisiipige kwa kweli.
Unaweza ukatuimbia?
Kwa sababu ni ya mapiano, unajua ya mapiano kidogo.
Sawa, unaweza ukatuimbia hata kidogo?
Tuimbie.
We are partners for life. We have the same nature. We are moving as one. We are flying over the mountain. We are partners for life. We have the same nature. We are moving as one. We are flying over the mountain.
Kwa Kiswahili?
Sisi ni marafiki wa maisha.
Ndio.
Tunaruka kwenye milima, tuje pamoja. Hujaelewa wapi tena ndugu yangu?
Mtazamaji wewe umeelewa kwa mfano? Wewe Mswahili mwenzangu umeelewa?
Ah, Doni, Doni, Doni.
Kwa nini nyimbo nyingi? Kwa nini nyimbo nyingi wewe unaimba Kiingereza zaidi?
Kwangu mimi wakati naandika mara nyingi huwa inakuja automatic. Na nafikiri pia niweze kuwa, niseme hili neno ya kwamba kwanza niweze kuwa kuwasifia wenzangu ambao wanaandika Kiswahili.
Okay.
Kuandika Kiswahili maneno ya kushikana vizuri ikaonekana hujaungaunga, wewe ni mwandishi mzuri. Mimi nampenda sana Mbosso kwa sababu ana yale maneno. Kwangu mimi nafikiri inakuja rahisi Kiingereza kwa sababu at least you can get a lot of maneno kwa haraka haraka, afu maneno yote yakawa matamu.
Then ukabadilika.
Unaelewa?
Sasa Watanzania ambao wanaelewa Kiswahili na wewe unataka muziki wako wafikie Watanzania wengi zaidi, unahisi wanakupata vizuri?
Ndio,
Au target yako sio Watanzania labda pengine, au unalenga kuwa international zaidi kuliko kutafuta soko la nyumbani?
napenda hata nyumbani na kuna nyimbo nyingine ambazo nimefanya Kiswahili.
Okay. Lakini chache zitakuwa obvious.
Ehe.
Za Kiswahili na Kizungu itakuwa chache Kiswahili, Kizungu nyingi.
Zitakuwa hapo katikati.
Katikati. Na kwa nini usimpate basi Mbosso ambaye unampenda utunzi wake akutungie baadhi ya ngoma?
Ehe. Nafikiri nina enjoy zaidi nikiandika mwenyewe. Ehe. Lakini
Lakini wewe ni ubinafsi. Kwani una enjoy zaidi ukiandika mwenyewe? Kwani mimi nikikuandikia wimbo kasema wimba CHIKAYA D, kuna shida gani?
Kwa mfano ikitokea nimekutana na Mbosso akawa ana wimbo alafu akaniambia unaweza kuimba huu, nimependa, naimba.
Okay.
Lakini nasemea kwa sasa hivi ya kwamba okay, I just want to put myself out there.
Okay, well,
Lakini na nyimbo za Kiswahili nafikiri zitakazofuata pia ni nyimbo za Kiswahili, nazo nyimbo za Kiswahili kadhaa ambazo ziko tayari.
yeah.
Ambazo alafu pia mziki kwangu mimi naamini sio lugha.
Kwa sababu
Mziki sio lugha ambayo unaiongea. Wewe unaweza kuwa unasikiliza nyimbo za kina Beyonce, kina nani na hauelewi hata, lakini una enjoy.
Yes.
Unaweza kwa mfano Khadja Nin anaimba Kiswahili lakini Kiswahili chake hakijanyoka, lakini unasikiliza nyimbo zake vizuri una enjoy. Na anaimba Kiswahili saa nyingine huelewi.
Kuna swali nilimkatisha IK, nilikuwa nakuuliza kuhusiana na usha kumtafuta Mbosso.
Mbosso.
Hapana, sijai kumtafuta, lakini nampenda.
Why? Sababu umesema no, unampenda na unapenda utunzi wake.
Yes.
Nafikiri kwa soko la sasa hivi na wewe since umesoma Bagamoyo, since like unataka wewe ni motherland, si ndio umesema mwanzo hivyo? Like ingekuwa ni bora zaidi kama unge spread out Kiswahili. Kwa mimi mtazamo wangu, ungemfuata Mbosso akupe some songs za Kiswahili uzifanyie kazi. Sababu ni kweli kuimba Kiswahili ni ngumu.
Nafikiri sasa umeweka kitu kichwani kwangu, nitafanyia kazi.
Sio lazima ufanye kazi.
Inawezekana nikafanyia kazi. Sasa umeisha.
Sababu like ikitokea umeimba ile nyimbo ambayo ina Kiswahili chenyewe kama cha Mbosso, trust me itakuwa ni bonge la ngoma
Yes.
Okay.
kabisa yani. Yaani hautajutia kumfuata Mbosso kuandikia hizo nyimbo.
Okay. Sawa. Nafikiri nitafanyia kazi. Though nina nyimbo za Kiswahili as I said ambazo zinakuja.
Sawa. Unaweza ukatuimbia wimbo wote wa Kiswahili kwa gitaa ukiachana na wimbo ambao umetoka.
Au atupige nyimbo za Mbosso, maana anasema anampenda Mbosso.
Au tuimbie wimbo wa Mbosso wote tu na gitaa.
Aidha bila kupiga, lakini ukipiga itakuwa ni nice zaidi.
Au tuimbie tu.
Mbosso.
Mbosso. Napenda wimbo wake huu. Nakupenda sana kama maua lawa. Maneno hayawezi elezea upendo wangu kwako. You know the song?
Na utafuta.
Nasubiria chorus.
Darling, you don't
Nasubiria chorus. Chorus ndo nitajua.
Chorus yake inaitwa?
know. Say the love is real. Tato lito to, you're my jalo micho, jo, I love you.
Oh, ile kia.
Nakupenda sana kama maua lawa.
Ameipenda ile nyimbo kwa sababu tu ina uzungu, ina maneno ya Kizungu. You see? Bado hajaenda kwenye nyimbo plain ya Kiswahili tu.
Aha, nadekezwa, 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 nadekezwa.
Sawa, tuachane na Mbosso. Kuna wimbo ambao umefanya na G Nako, wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri.
Yes.
Ilikuwaje ukakutana na G Nako kabla ya kwenda kutazama wimbo huo?
G Nako nilikutana naye studio.
Okay.
Kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya ambayo mimi pia nilikuwa ni part ya hiyo kazi. Kwa nilipofika pale studio, kiukweli nilikuwa mimi nimeenda pale studio nikiwa na lengo langu ya kwamba vyovyote vile nitamuomba tufanye kitu.
Tumuomba, like uko umedhamiria kabisa.
Yaani nilikuwa na vitu vyangu kichwani. Kwa hiyo baada ya yeye kufanya ile kazi nikamapproach. Akaniambia tunaweza tutafanya kitu tukafanya siku nyingine, lakini nilikuwa namwambia, namtumia message pale producer, namwambia please unaweza kupiga beat yoyote labda anaweza akavutiwa, kwa sababu nilijua siku hiyo nisingeweza kupata nafasi.
Okay.
So wakati yule anapiga Piga pale beat, kuna Jinako akaanza kuimba kwenye ile beat. Alivyoimba na mimi nikaimba, ndo saka kumbe unaimba vizuri. Okay, we can do something. Ndo pale ndo tukafanya kitu. Kwa tulikutana siku hiyo hiyo moja, Siku hiyo hiyo moja tukarekodi.
Moja na siku hiyo mkarekodi.
Kwa hiyo ni shukrani kwa producer ambaye alimwasha akapiga beat ile Jinako akaanza kuimba.
Yeah, kwa sababu nilikuwa najua hii naikosa kabisa. Yes, kwa shukran pia kwa Franken na pia wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi ambao tulikuwa tuko pale kwa ajili ya kusimamia project yao Sustainable Records. Yes.
Okay. Tuchezee wimbo sawa Jinako ambao umefanya na Jinako. Au ndio ulisema kwamba huwezi kuimba kwa sababu hujafanya mazoezi.
Surprise, akatu tuangalie.
Yes.
Basi tuimbie kapela ya verse yako.
Ruka, cheza.
Kamera yako ile pale.
Ruka, cheza. Pari nawe, ruka, cheza. Make a link, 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 make a link. Yeah.